Katika moyo wa Afrika, mahali ambapo jua huzama kwa aibu na upepo huimba nyimbo za kale, ndipo pori linaamka. Hapa ndipo maisha yanapiga hatua yake za asili kwa utaratibu ambao ajabu usiotikisika. Simba ni mfalme wa pori, anatoka pangoni. Simba mpya amezaliwa na pori lote linamsalimia kwa heshima. Lakini hata mfalme huishi kwa neema ya usawa, hakuna mkubwa kuishi peke yake. Mtoni, twiga anakunywa maji. Ana macho ya mbali, anaona hatari kabla haijafika. Ndovu naye pamoja na kijiji chake, tembo wanapita kwa utulivu kama kivuli cha historia. Lakini mbali kidogo, katika kivuli cha miba mikavu, fisi anasubiria. Yeye husubiria kwa nguvu, anasubiria kusubiri katika pori hili. Kila kiumbe ana nafasi, lakini si kila nafasi ni salama. Mvua inaanza kunyesha, ardhi inakubali zawadi. Porini mvua na maisha yake. Lakini pori ni onyo, hakuna uhakika wa kesho. Kila kiumbe hapa anajua leo ni siku ya kuishi, si ya kuogopa. Ndani ya vichaka, mtoto wa chui anacheza. Hajui ya kwamba dunia ni hatari. Hajui kuwa ndoto huweza kutoweka kwa kishindo cha dakika moja. Lakini bado anacheka. Maisha ni zawadi. Jioni imetanda na imetamalaki. Pori linasema kwa lugha ya giza. Giza limetawala. Lugha ya hofu pamoja na matumaini. Hii ndiyo dunia yao. Dunia isiyo na kelele pamoja na kelele za magari. Lakini dunia hii imejaa hekima ya asili. Na kesho pori litazimwa tena kwa sauti mpya, hadithi mpya, uzuri ambao usioelezeka. Hii ni Sauti ya Porini, na sisi tukiwa wageni wa muda tukisimulia. Karibu, hii ni historia ya porini. Nami ni Amini Nyaungo.